Kutoka huko Tanzania.
Eh, mi na matatizo tu.
Matatizo gani?
Yaani hapa nilipo ni mjamzito, lakini mwenyewe ujauzito ameukataa.
Ehe.
Yaani nawaza, natamani nitoe, lakini nikifikiria ni dhambi nashindwa.
Mm.
Nikifikiria kulea mwenyewe siwezi.
Mm. Mm.
Kiukweli nipo njia panda.
Haya, tayari uko tayari nikuambie vile Mungu anasema?
Ndiyo,
Jambo la kwanza ni kuulize, umempokea Yesu dadangu?
ndiyo nasali sana.
Kuna tofauti ya kusali, hata waganga usali, hata misukule usali.
Ndiyo, Yesu ninaye, nimepokea, nimeokoka
Sasa Yesu ni njia na uzima ya milele.
wa milele.
Sasa kama Yesu ni njia ya uzima wa milele, atasikia vipi akiona unatoa uhai na yeye amekupa huo uhai wa bure jamii? Ama hicho kiumbe kesho kije kiwe mtumishi wa Mungu kama mimi niko hapa na kusaidia wewe. Huyo mtoto kesho aje asaidie mamilioni ya watu, utamwambia nini Mungu? Si ni furaha?
Ndiyo ni furaha, lakini mie siwezi kulea mwenyewe kwa sababu sina baba, sina mama, sina ndugu kusema eti nitaishi kwake. Kazini hivyo kama hivyo sasa hivi na mimba siendi kazini, yani nitaleaje? Yani nimepanga, nahitaji kodi, nahitaji kula.
Sasa ngoja nikuambie kitu, ngoja nikuambie kitu. Haleluya,
Ndiyo, amina.
unanipata?
Ndiyo nakupata.
Ni nani anaelisha ndovu?
Sijajua,
Nani anaelisha nyani, nyati, sokwe watu?
sijajua.
Huyo anayewalisha ni yule amekupea pumzi. Aliyekupea pumzi ni nani?
Mwenyezi Mungu,
Basi bila shaka ni nani anaelisha hao niliokutajia?
Mwenyezi Mungu.
Vyema kabisa. Hasa kama ndovu analishwa na Mungu, nyati analishwa na Mungu, nyani analishwa na Mungu, wanaambia kwamba wewe mahitaji yako yatakuwa mengi kuliko hao viumbe ambao Mungu anawashughulikia.
Hapana,
Hapana, ina maana wewe sio mzigo kwa nani?
kwa Mungu.
Na ina maana Mungu hajashindwa kukufanya nini? Kukusaidia. Haleluya!
Ndiyo, amina,
Kwa sababu yeye ni baba yako. Anasema mimi ni baba kwa wasiokuwa na baba, na mimi ni mtetezi wa wanyonge.
amina,
Bwana Yesu apewe sifa.
amen,
Haleluya.
amen,
Sasa dadangu, nataka unisikie katika jina la Yesu. Mimi ni nabii, mimi si mchungaji, mimi ni nabii, mimi si mwinjilisti, mimi ni nabii.
amen,
Na hii Biblia hii kuandikwa, hata ndio ujue siku ya kwanza Mungu aliumba hiki, siku ya pili Mungu akaumba hiki, ni nabii Musa aliandika.
amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amen,
So unaweza ukaniruhusu niandike upya maisha yako kuanzia leo na huyo mtoto kuanzia leo.
amina.
Nataka niandike upya maisha yako. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
natubu kwa ajili ya dhambi zangu.
natubu kwa ajili ya dhambi zangu.
Wewe ni Bwana na wewe ni mfalme.
Wewe ni Bwana na wewe ni Mfalme.
Yesu, niko mikononi mwako, wewe ni baba yangu,
Yesu, niko mikononi mwako, wewe ni baba yangu,
na huu uhai ulioweka hapa ndani yangu ulijua,
na huu uhai ulioweka hapa ndani yangu ulijua,
na wewe Bwana ndiye ambaye utakayefanya njia pasipo na njia.
na wewe Bwana ndio utakayefanya njia pasipo na njia.
Uliwalisha mamilioni ya watu wako jangwani.
Uliwalisha mamilioni ya watu wako jangwani.
Mimi ni mtu mmoja, utanilisha kwa njia milioni,
Mimi ni mtu mmoja utanilisha kwa jina la Yesu,
kwa njia milioni.
kwa njia milioni.
Utafungua malango yangu ya baraka kwa njia milioni.
Utafungua malango yangu ya baraka kwa njia milioni.
Utaniheshimisha kwa viwango vya kimataifa. My God.
Utaniheshimisha kwa viwango vya kimataifa.
Miungu ya ukoo ninailaani siku ya leo.
Miungu ya ukoo ninailaani siku ya leo.
Madhabahu ya giza najikatanisha nayo.
Madhabahu ya giza najitenganisha nayo.
Maroho ya mauti yashindwe sasa kwa jina la Yesu.
Roho za mauti zishindwe sasa kwa jina la Yesu.
Natamka uhai tena na uzima wa milele.
Natamka uhai na uzima wa milele.
Hizo baraka za fedha yangu kutoka Mwanza zinifuate sasa.
Hizo baraka za fedha yangu kutoka Mwanza zinifuate sasa.
Naona kuna baraka ya fedha kutoka Mwanza. Hebu Mwanza ni nini kilichopo huko cha muhimu? Kunaye mtu wako wa muhimu Mwanza? Yupo?
Ya ndugu wengi ni huko Mwanza.
Wako Mwanza, si ndio? Basi kuna baraka kutoka Mwanza. Unanielewa?
Amen.
Utapokea fedha nyingi sana kwa simu yako kutoka Mwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Na Mungu amekupatia neema ya biashara. Fanya biashara, ukipata hizo pesa zingine fanya kwa biashara na utajiendeleza, utapata mtaji na utakuwa mtu wa kujitegemea. Haleluya.
Amen.
Hilo litafanyika ukiacha huyo mtoto aishi na wewe pia uishi kwa jina la Yesu, na huyo mtoto atakuwa ni wa baraka kesho. Huyo mtoto atakuja awe mchezaji mkubwa wa mpira. Nasema mchezaji mkubwa wa boli, atakuja awe maarufu.
Amina. Amen.
Nyota ya huyo mtoto itakuja ing'ae. Pokea kufunguka. Hayo mashetani ya huko Tanzania na yakamata sasa. Hayo mashetani na majini ya huko Tanzania na yakamata, na yapiga upepo wa kisulisuli wa damu ya Yesu, ya kuachilia sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Come out. Come out. Come out. Come out. In Jesus mighty name. Nimekufungua binti katika jina la Yesu Kristo. Kuzimu na mauti imeshindwa maishani mwako. Malaika wa Bwana akakuguse, akakupe uhai na uzima katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokea baraka na huyo mtoto nimembariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.